Good morning. Good morning. Atukuzwe Baba Mungu, Mtakatifu wa Israeli. Atukuzwe kwa wema wake na hasa kwa fadhili zake, na mkono wake wa dhamana sana umekuwa nasi. Usiku kucha Bwana ametulinda, ametubariki na ametuonekania. Tumeona kumekucha, kumepambazuka. Kama ndizi ndege wanavyoamka mapema majira ya asubuhi, wakiona ni vyema kumtukuza Mungu katika uimbaji na kumwinua. Nasi tunachukua nafasi hii pia kujituma kuamka mapema na kutangaza wema wake, ya kwamba Mungu ametulinda, ametubariki na ametuonekania. Radio Fortune Africa, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Asante na karibu. Natukuza Mungu kwa sababu ya kunifanya kuwa mwinjilisti wa kutangaza habari hizi njema. Nitazitangaza ndani ya kila neema nitakapopata nafasi, maana nitatangaza mchana na usiku na kufanya huduma wa uinjilisti katika huduma huu, na Mungu anitende mema. Asante, nashukuru sana kwa neema hii na kwa baraka hizi zote ambazo nimezipokea kwa wakati huu mwema sana. Atukuzwe Mungu wa Israeli na inuliwe kwa uwepo wake na kwa ukuu wake. Amebaki Mungu tena mwaminifu, amebaki Jehova tege na tegemeo letu. Asante. Nasema hivi, asante kwa wale ambao mnatuombea na pia wale ambao mnasimama nasi ili muone tumesalia hewani daima, na zaidi ya yote tumepata mtambo transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Neema inatosha na Mungu ni mwema, na jinsi Bwana amekubariki pia nawe bariki kituo hiki ili neema ikatoshe milele. Mimi niko hapa kuombea nikisema Bwana akutunze, akubariki na akuinue na akutende makubwa. Asante na karibu. Nataka tuende moja kwa moja kwa nukuu ya matumaini. Nukuu ya matumaini. Tukasema mahali chamsha bongo. Haya ni mambo mazuri sana. Maandiko yanasema alilolianzisha Bwana lazima litatimia, hata kama ni dogo kiasi gani, atalifanya kuwa la dhamana. Bwana anatumia vitu dhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Pia anatumia vitu visioonekana vinavyoonekana vikaibika. Angalia vile Mungu hufanya kazi. Anatumia vitu vipumbavu, walio na hekima wakashangaa. Je, Mungu ametumiaje hawa waliokuwa wapumbavu? Na haya yakafanyika. Huyo ni Mungu. Ni Mungu ambaye anaishi milele, ambaye alishusha moto ukawaka wakati Eliya alipokuwa anaita Mungu wa Israeli. Na moto ukawaka, ukalamba sadaka, ukalamba kuni, ukalamba mawe, ukakausha maji na ukahata jivu ikaisha. Huyo ni Mungu na atabaki kuwa Mungu milele, ambaye tutamuita siku zote tena kumwabudu. Asante na karibu. Nasema hivi, kazi ionekanaye ndogo kwa mikono ya Mungu ni kubwa sana. Mungu ni Mungu tu. Popote unapotembea jua hivi, Mungu atabaki kuwa Mungu milele. Hata watu wakuseme ya kwamba huwezi, watu wakukatae mbele za wanadamu, Mungu atabaki na wewe milele siku zote. Kazi unayoianzisha ndogo itakuwa kubwa ikiwa na Mungu ndani. Jambo la pili, nataka kuambia hivi, biashara inayoonekana ndogo machoni pa watu, biashara inayoonekana haifai machoni pa watu, Bwana ataiheshimisha, itaheshimika. Inaweza onekana kuwa si kazi kwa macho ya watu, lakini machoni pa Mungu ni kazi bora tena ya baraka. Na kuombea asubuhi njema kabisa ya kwamba Mungu aliyeanzisha kazi ndogo mikononi mwako aiboreshe kuwa kubwa, aifanye kuwa kubwa. Biashara uliyoanzisha ndogo katika safari ya madharau, Bwana aiboreshe biashara yako tena iwe kubwa, tena ya kupendeza. Nyumba uliyoanzisha inaonekana ni kama imekwama, ni kama haitaendelea. Bwana ifanye nyumba hiye tena iwe kubwa, tena ya kupendeza. Bwana ifanye safari zako zote unaposafiri, kila hatua ya miguu yako iboreshwe tena iwe kubwa. Nasema hivi, kila jengo unaloliona hata kubwa kama lile unaloliona lilianza kwa udogo, na Bwana amelijenga jengo lile, sasa ni kubwa. Atukuzwe Mungu ambaye ametutoa mbali, ametuleta leo. Ni kwa neema tu tumefika leo. Tukiangalia tulikotoka na mahali tuliko sasa na tuendako, tunajua Mungu yupo pamoja nasi. Maombi yangu ni haya asubuhi njema kabisa, katika nukuu ya matumaini, ya kwamba maono yako yatimie, ndoto yako ikatimie. Bwana akutende makubwa. Ainuliwe Mungu aishie milele, aishie milele. Atukuzwe Mungu wa milele, kwa maana neema yake ni ajabu. Bwana akupe kibali, Ndani mwa nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, kila lionekanalo dogo Bwana alifanye kuwa kubwa. Usidharau udogo wa jambo, maana mwisho wake utakuwa mkubwa tena wenye manufaa. Usiangalie udogo wa jambo ukasema alitafaulu, Bwana atalifaulisha. Katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, usife moyo, usikate tamaa na usirejee nyuma, maana Mungu yupo pamoja na wewe. Usione waliokwama ukasema wao waliorejea nyuma, je, mimi nitaweza? Bwana atakuwezeshea. Safari zako zote Bwana atazilinda. Na ndiyo nukuu ya matumaini, na neno litasimama milele. Asante na karibu. Jina langu ni mwinjilisti Mathew Ndeva, niko hapa kwa ajili ya kutangaza habari njema ambazo Bwana amenipa kwa ajili ya maisha yako. Mungu akulinda, akutunze, akubariki na akutende mema katika huduma wako kila siku. Simama na kituo hiki ili tukaweze kupata transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. 45 61 46 8 ndiyo tili namba yetu. Simama na kituo hiki na Bwana akutende makubwa. Unaweza tupigia simu 07 68 00 17 40 popote ulipo na Baba atakutenda makubwa. Asanteni na karibu popote mlipo mnaposimama na kituo hiki kwa maombi na hasa sana kwa ajili ya kifedha, ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tubaki tukitangaza uinjilisti mkubwa wa neno lake. Asanteni na karibu sana. Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi.